Kama tunavyofahamu, tarehe 6 Oktoba 2024 siku ya Jumapili, mkutano mkubwa umefanyika wa klabu ya Simba, na hii huwa inafanyika mara kwa mara kwa kila mwaka, na moja ya vitu ambavyo huwa vinazungumzwa ni pamoja na mwendelezo au mafanikio ya klabu ilipofikia, na pia kama kuna changamoto yoyote ile inayohusiana na klabu basi huwa vinawekwa wazi. Sasa moja kauli ambayo imeleta utata mkubwa sana ni kuhusiana na kauli ya moja kiongozi wa klabu ya Simba, namzungumzia Mangungu, baada ya kusema kwamba anashangazwa na watu ambao wanalalamikia kuhusu Simba na wakati huwa hawachangii hata chumvi katika klabu hiyo. Ina maana kwamba amesema hivyo, huenda dongo hili limeenda moja kwa moja kwa mashabiki wa Simba ambao kama tunavyofahamu kipindi cha nyuma wakati klabu ya Simba ilivyokuwa inafanya vibaya sana, mashabiki wa Simba walikuwa wakilalamika sana, hususan ambaye alikuwa ananyoshewa kidole sana, na hili liko wazi, haliwezi kujificha, ni pamoja na Mangungu. Baadhi ya mashabiki walikuwa wanaonekana kwamba kuto muhitaji Mangungu na kumuhitaji ajiuzulu mara moja na kuiacha klabu hiyo, na kitu ambacho huenda Mangungu kilimuumiza sana. Na kwa namna hiyo basi naweza kusema kwamba Mangungu ameona kwamba aje ateme nyongo yake, yani kile kitu ambacho kilikuwa kinamuuma. Ina maana kwamba kuhusiana na watu wanaolalamika kuhusiana na klabu, basi kwake yeye amewajibu kwa namna hiyo ya kwamba waache kulalamika katika swala zima la kuwa klabu haifanyi vizuri na vitu kama hivyo. Lakini pia kuna vitu vingi sana ukiachana na kauli hiyo ambayo imetamkwa na kiongozi huyo, klabu ya Simba kuna vitu ambavyo imejiwekea ili kutanua wigo hususan katika kutoa taarifa zinazohusu klabu na nini kinaendelea kuhusiana na klabu na kila kitu kwa ujumla, hususan katika kufungua akaunti za mitandao ya kijamii, ambapo imekadiriwa katika akaunti hizo ambazo zitakazofunguliwa za mitandao ya kijamii, makadirio yake huenda klabu ikanufaika si chini ya milioni 400 kupitia akaunti hizo za mitandao ya kijamii, yani digital platform, na huenda ikawa ni neema sana kwa klabu ya Simba kwa kuongeza kipato na kuifanya klabu iweze kupiga hatua kwa namna moja au nyingine, kwa sababu inavyokuwa inaingiza mapato nje ya mapato ya uwanjani ambayo mashabiki wanalipia. Kwa hiyo kwa klabu huenda ikanufaika zaidi, na huenda mwanzo huu ukawafanya vilabu vingine vikaiga kitu hicho ili kujipatia mapato. Naweza kusema kwamba kama itafanikiwa hivyo kwa klabu ya Simba itakuwa ni klabu ya kwanza Tanzania kunufaika na hicho. Na katika kaunti hizo ambazo zimetajwa kwamba zitafunguliwa ni kwamba kaunti hizo zitakuwa si chini ya mbili. Moja itakuwa inatumia lugha ya Kifaransa na akaunti nyingine itakuwa inatumia lugha ya Kiarabu. Hii target yao kubwa zaidi ni kuhusiana na kwamba kuna mashabiki wengi ambao wanaifuatilia klabu ya Simba na huenda hawajui Kiswahili, huenda ni Waarabu. Kwa hiyo kwa namna ambavyo wanavyopata taarifa kupitia lugha ya Kiarabu kupitia hiyo akaunti basi.